Tumesema bye bye ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2022-23.
Ya, kabisa. Wanasema emotional roller coaster. Big congratulations kwa Saido Ntibazonkiza, ametupa mwisho mzuri wa ligi. Sio, umeelewa? Unajua sometimes tunapenda mwishoni mwa ligi hapa kuwe na excitement tofauti tofauti. Sio, umeelewa? Lakini kwa sababu tumeenda kwenye mechi za mwisho, tumeshajua timu ambazo zimeshuka daraja. At least pale kwenye playoff kidogo kulikuwa na huo msisimko kwa sababu pale Coastal, Mbeya City, KMC, umeelewa, walikuwa wanacheza kuepuka nafasi ya kucheza kwenye playoff, lakini excitement kubwa of course ilikuwa kwenye kiatu cha mfungaji bora, na hii yote imeletwa na Saido Ntibazonkiza. Kuna wakati tulikuwa tushajua kwamba tayari tuna bingwa wa NBC Premier League, lakini pia hata kiatu cha mfungaji bora ni kama yes, ilikuwa ni kama tushampa Fiston Kalala Mayele kwa sababu tofauti ilikuwa ni kubwa sana, goli 10, goli 16, a bit kidogo ni kama hata Mayele mwenyewe alianza kurelax, lakini unajua this is football, ndio maana tunaambiwa lazima uheshimu mpira wa miguu.
Kilikuwa kimeshajihakikishiwa tayari, hata mwenyewe alikuwa amejisahau. Mchezo wa Mbeya City akucheza, inawezekana pia ndo unakokusema huko kuona kama ashamaliza.
Yes, kidogo ame relax. Umeelewa? Tofauti ilikuwa ni kubwa sana. Umeelewa? Lakini hii yote ndo inatukumbusha kwamba ndo maana tunaupenda mpira wa miguu. Umeelewa? Football ina a lot of surprises. Sio? Nobody alikuwa anajua kwamba Saido anaweza kafunga goli 5 kwenye mechi iliyopita dhidi ya Polisi. Of course Polisi hali yao sio nzuri, lakini kama ukirank wafungaji wa Simba halafu useme Saido kwenye ule mchezo afunge goli 5, nobody angeweza kukuambia hilo. Sio? Amefunga goli 5 leo, anafunga bao mbili zuri sana. Umeona bao lake la kwanza, a well taken free kick, free kick ya viwango sana. Eneo lile mimi nilishasema pale ni ngumu sana kwa Saido kunyanyua ule mpira kwenye ukuta na kufunga kwa sababu distance ilikuwa ni ndogo sana. Lakini technical ability ya Saido Ntibazonkiza ni high quality. Akaweka mpira kwenye wavu. Bao lake la pili nao ilikuwa ni fantastic. Mpira ulikuwa unazagaa kwenye boksi, anaweka kule wanakoishi Tandabui. Umeelewa? So ilikuwa ni goli zuri sana. Kulikuwa na nafasi ya kufunga pengine bao lake la 18 lakini halikuja. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku wametupa mwisho mzuri wa ligi. Umeelewa?
Kwa hiyo tunaweza kusema utamu wa mwisho, wanasema utamu wa mua ni uko mwishoni.
Utamuamua kwa mwishoni kwa sababu alianza kufunga Saido dakika ya 13 akisawazishia Simba, wakati kule Mbeya dakika ya 36 Mayele akasawazisha.
Sasa sita.
Umeelewa? So ilikuwa ni Mbeya Dar es Salaam, Mbeya Dar es Salaam, na mwisho wa siku wametie kwenye goli 17 kwa 17.
Wilson,
Kwenye swala la kanuni, kuna watu walikuwa wanazungumza kwamba kanuni sijui zinasema na assist nyingi, si kuna nini. Hebu tuambie hilo limekaje?
Yanazungumza mengi, lakini so far kwa ninachokijua ni kwamba hii tuzo itagawanywa.
Kwa maana kila mmoja itabidi na kiatu chake sasa.
Yes, kila mmoja inabidi achukue kiatu chake. Of course inazungumzwa vitu vingi, watu wanazungumza hapo assist kwamba wakitie kuna issue ya assist inaweza kujitokeza hapo, lakini pia watu wanazungumza issue ya dakika kwamba ni nani ambaye amecheza dakika nyingi, umeelewa? Lakini so far kwa upande wangu ninachokijua mpaka sasa ni kwamba hii tuzo itagawanywa. Yes, Fiston atachukua kiatu pamoja na Saido naye atachukua kiatu.
Hebu vaa viatu vya Mayele, ungekuwa ni wewe. Viatu vile yani ulikuwa umesharidhika tayari kwamba unaweza nikaibuka kuwa mfungaji bora. Ghafla binivu mnagana kiatu. Maana sifa pia inapungua.
No, sifa yake haipungui, lakini lazima ajisikie vibaya, umeelewa? Uzuri tu ni kwamba kuna hiyo possibility ya wao kugawana, umeelewa? Lakini season iliyopita alivyokosa kwa Mpole alisema kabisa nimeumia, umeelewa? Lakini as long as mwisho wa msimu timu imetwaa taji, kidogo hii inanipunguzia maumivu, lakini alituambia kabisa, jamani, mimi nimefanyaje? Mimi nimeumia, umeelewa? So na hii inampa shule tu kwamba kwenye football chochote kinaweza kikatokea, hutakiwi kurelax, hakuna room ya kurelax, umeelewa? So once again pongezi kubwa sana kwa Saido Ntibazonkiza. Ni kama pia amebadilisha ule upepo wa nani anaweza kawa MVP wa msimu huu.
Kwa hiyo wewe umeshamjua.
You understand?
Wewe umeshamjua.
Kabadilisha upepo kwa sababu leta takwimu mezani. Sawa. Goli 17, assist 12, sawa. Contribution ya goli 29 season hii. Sawa. Mayele ana assist 3, ana goli 17. Contribution ya goli 20.
20.
Umeelewa?
20 22.
Goli 20, si ana assist 3?
Okay.
Assist 3, bao 17.
17, okay, sawa.
Kwa contribution ya goli 20. Umeelewa? So pia amebadilisha ule upepo wa ni nani anaweza akawa ni MVP. Kabla ya hizi mechi mbili za mwisho kila mtu ilikuwa ni anampa Fiston.
Kwa hiyo tume kwa maana ya kamati ya tuzo haina kazi kubwa sana sasa hivi.
Eh?
Haina kazi kubwa sana.
Yes, Saido amewapa huo pesa pengine. Umeelewa? Yes, kama vitu vingi visipoingia hapo, football yetu tunaijua. Umeelewa?
Wilson Huruma, ligi imeisha sasa.
No.
Tunaenda kuizungumzia kwa ufupi kidogo. Ilikuwa ni ligi ya aina gani?
Of course, ligi ilikuwa ni nzuri. Ligi ilikuwa ni nzuri kwa sababu a bit unaona kama ushindani umeongezeka. Tunawapa pongezi sana kwa media partners, kwa maana wale wenye copyright, TV broadcasters, kwa maana ya Azam. Kuna kitu kimeongezeka kwa maana ya ushindani. Ukiangalia hii leo pale ukiangalia vita ya Geita Gold na Tanzania Prison kwa nafasi ya 6 na ya 7 ni kwa sababu ya pesa. Sio?
Ndio.
Nafasi ya 7 anachukua milioni 55, nafasi ya 6 milioni 60. Umeelewa? Lakini pia pale kwenye nafasi ya 3 na ya 4 kuna tofauti ya milioni 25. Nafasi ya 3 anachukua milioni 225. Nafasi ya 4 anachukua milioni 220.
Mzigo unazidi kupanda.
Umeelewa? So hiyo imeleta hii excitement mpaka mwishoni mwa ligi, kwa sababu hata nafasi moja kwenye msimamo inatoa tofauti kubwa sana kwa maana ya kifedha. Umeelewa? So ligi imekuwa nzuri. Tuwapongeze Young Africans, wanachukua ubingwa kwa msimu wa pili mfululizo. Wameimprove kidogo. Wameimprove kidogo ukitofautisha na msimu uliopita. Msimu uliopita walichukua ubingwa wakiwa na alama 75. No, 74. Season hii wanachukua ubingwa wakiwa na alama 78. Kwa hiyo kumeongezeka alama 8 tofauti na msimu uliopita. Mnyama Simba ameendelea kuwa kwenye nafasi ya pili. Season iliyopita nafasi ya pili kwa mnyama alikuwa na alama 61. Umeelewa? Season hii ana pointi 73, sio?
Yes.
73. So kuna ongezeko la pointi 12, sio? Kutoka kwa mnyama kutokea kwa msimu uliopita.
Yeah.
Umeelewa? Azam FC naye kuna kitu kimeongezeka. Nimesikia leo kampiga Polisi 8.
Kampasua nyingi.
Kampiga 8. Prince Dube anapata fomu kwenye wakati mzuri kuelekea kwenye fainali ya Azam Sports Federation, kaweka 3, kaweka naye 4.
Na ikaingia kwenye rekodi kuwa na magoli manne. Manne. 4.
Umeelewa? Alikuwa na goli 8 plus 4, amefikisha goli 12.
11, 10, okay, sawa. Yeah.
12. Sio? So Azam nao kidogo wameimprove, sio kinafasi, lakini kwa maana ya point. Msimu uliopita kwenye nafasi ya tatu walimaliza na alama 49. Season hii mpaka kabla ya mechi ya leo ilikuwa 56 plus 3 point 59. Kwa hiyo plus alama 10 kutoka kwenye msimu uliopita. So timu zime improve, lakini bado ile baa ya ubingwa pale juu ni kwamba ili uwe bingwa ni at least uwe na point 75. Yani hiko ndo ambacho Young Africans anatuambia kwamba ili uwe bingwa wa nchi hii ni at least uwe na point 75 kwenda mbele ndio unaweza kuwa na nafasi ya ubingwa.
Kwa hiyo tuseme kabisa ligi ilikuwa ni tamu.
Yes, ligi ilikuwa ni tamu. Ligi ilikuwa ni tamu.
Naam, huyo ni mzee.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.